Safi, hali vipi?
Safi kabisa. Mchezo umeisha, pole kwa matokeo kwanza yaliyopatikana.
Ni kawaida, ndo mchezo wa mpira. Mpira una matokeo matatu. Lazima ukubali litakalotokea mojawapo. Huu mchezo ni tupo tu kwenye kundi letu tukigombea nafasi ya kwenda hatua nyingine, lakini ni sisi tuko vizuri kuliko timu nyingine yoyote. Labda tunaweza tukasema hata ukimwangalia nani, ukimwangalia ASEC huwezi kumfananisha na sisi kwa sababu ASEC anabaki na pointi 9 zake. Umeona? Lakini Simba tuna pointi 7, lakini kwenye 7 bado tuna rasilimali ya kucheza nyumbani, kwa sababu haya mashindano ni makubwa, alafu katika mashindano ya kimataifa kama haya kila timu inashinda nyumbani. Kwa hiyo sisi tumekwenda leo tumepoteza, wala haina shida, kwa sababu haya mashindano kila mtu anashinda nyumbani. Umeona kila anayocheza nyumbani anashinda. Bahati mbaya tu Gandamare ameweza kudraw tena leo na Berkane, alafu alidraw na sisi. Sasa ASEC anapokwenda kule kwa Berkane akipoteza atakuwa yeye fungu la kukosa, kwa sababu ndo anaenda ugenini. Sisi tukishinda tutakuwa na pointi 10. Na kama unavyojua kwa Mkapa hapa uwaga sie tunasema kunu kwa kukaja kuisan miena kubuja kitari. Si hapa nyumbani akija timu ikija na nguo zao basi wanaondoka uchi. Kwa hiyo hilo linajulikana, hata wao wenyewe washaona kwamba hii sisi tena hatumo, wanajua tujipange tu mwakani. Kwa hiyo sisi tuna rasilimali ya kucheza nyumbani, kwa hiyo tuna hakika huko nyumbani tunakuja kuchukua pointi 3, tukiunganisha na zile 7 tunajua tutakuwa na 10, ambayo ASEC anaenda kucheza na Berkane. Berkane naye akishinda nyumbani kwake, akifungwa ndio hivyo kapoteza, lakini akishinda ASEC atakuwa na kibarua cha kurudi nyumbani ajipange. Kwa hiyo sisi yote tutakuwa tunaondoka na pointi 10 10. Akifungwa basi ASEC atatutangulia, yeye atakuwa anaongoza kundi, sisi tukiwa wa pili, tukienda kuwakilisha hatua zinazofuata.
Bwana, mchezo leo ulikuwa mkavu sana kwa kauli haraka haraka au kwa urahisi zaidi, mchezo ulikuwa mgumu sana kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa upande wako kwanza, mchezo uliuonaje leo katika viwanja vile?
Mchezo umekuwa mgumu kwa ufundi wa kocha. Ufundi wa kocha, kocha ameweza kutufelisha, labda niseme mimi. Kwa sababu kama tunakwenda, huwezi kwamba mtu uko nyumbani unapigwa kibao mbele ya mkeo alafu unapanga kiunoni. Hii inakuwa dharau. Tunakwenda kule, tunajua sisi tuna winga hizi za kasi sana ziko nyingi. Umeona hata zile sabu za mwisho alivyoona kwamba tumepoteza, kaongeza zile sabu, ulikuwa unaona Banda anasogea, Morrison anasogea. Sasa ilikuwa mapema tu ni kufanya vile. Unatakiwa kwenda hivyo. Unamuona Mugalu. Mugalu siku zote anaweza kukaa na mali. Pamoja Kagere leo ameperform vizuri. Kama tungeenda na mfumo wa mastreka wawili, basi ilikuwa tunamuongezea muda mwingi, lakini pia tulikuwa sio kwenda kucheza huku tukimwacha Bernard Morrison nje. Ilitakiwa aingie kwa sababu wale wangeshindwa kwenda. Umemuona Tadeo alitakiwa nayo kwanza. Kibu unamuona alivyoanza mechi ya hapa alituangusha, lakini bado kaendelea tena na kule hatukuona alichokifanya. Kwa hiyo haya yote ni utaalamu wa kocha, tumpe majukumu yake, hatakiwi kuingiliwa. Lakini kiukweli hata angekuwa mtoto mdogo anajua tu hapa nikifanya hivi hivi basi tutapata mahesabu. Kwa hiyo jamaa wamekuja mapema, wameweza kupata magoli ya mapema, basi wametuangusha. Lakini hakika kwamba mechi bado zipo, na hakika kwamba hili funzo hili atalijua lilivyo, atajirekebisha na timu yetu itafanya vizuri.
Wana Simba leo wameuona ukimya wa Sakho uwanjani na kiwango chake alichokionyesha leo uwanjani si kama wana Simba walivyokizoea. Wewe umeonaje performance ya Sakho leo, Pape Ousmane Sakho katika mchezo huu wa leo?
Kule tulomzoea hapa, anapiga tackling anachukua. Leo alikuwa sometime alikuwa uchochoro, kuna mwingine alikuwa na nani. Kama wale wangekuwa wazuri wangemfanya kile alichofanywa kule angefanywa na hapa. Labda hali ya hewa na muda mfupi tuliofika haijaweza kuna nini, ndio hivyo. Lakini Sakho anajulikana, Sakho ni mwiba mkali, akija hapa unaona vitu anavyofanya. Kwa hiyo mechi za ugenini mara nyingi zinakuwa hivi, ndio maana sisi kwenye kundi letu kila timu imeshinda nyumbani kwake.
Ukiangalia mchezo ulivyoanza dakika ya mwanzo kabisa, ASEC Mimosas wameonekana wakianza kwa pressure kubwa ya hofu kwa kuhofia kupoteza mchezo huu wa leo. Kiwango chao ASEC leo ulikionaje baada na walishapoteza mchezo wao nyumbani huku walivyokuja ugenini? Wewe umeonaje ASEC
Kwamba hii mechi akipoteza uhakika wa yeye kwenda hatua nyingine ni mtihani, kwa sababu anaenda kucheza ugenini. Ugenini kuna mambo mengi, kuna kwanza hali ya hewa, kuna fitna, kuna kila kitu, na unapokwenda ugenini huwezi kuperform kama unavyoperform nyumbani. Kwa hiyo ugenini wamehofia nani? Kwa hiyo
nyumbani hapa dhidi ya US Gendarmerie? Je, uandaaji wenu kama wanasimba upoje?
Hiyo ndio kama tunavyosema kwamba chereko chereko na mwenye mwali. Kwa hiyo siku inayokuja ndio siku yetu ya sisi kuweza kushangaza dunia yote na kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo wanasimba wote siku hiyo na hakika tutaangalia tu idadi ya mashabiki tuliopewa, lakini wakizidisha uwanja utakuwa hakuna pa kutema mate, kwa sababu kila mwana Simba anajua, kwa sababu kwa kuwa wana Simba tunauelewa tofauti na wenzetu, kila mwana Simba anajua kabisa bwana, hii tunayokwenda tukishinda tu tunaingia. Yaani Simba akishinda anaingia, akishinda tu anaingia. Kwa hiyo na tunajua kabisa kwa Mkapa uwaga atoki mtu, Lupaso inajulikana, hata wengine wote wanajua, watu wote wanafuatiliaga Simba leo anacheza Lupaso, wanajua kabisa Lupaso kule atafanya maajabu makubwa, na tunajulikana kwa sababu ya Lupaso.